Na ofisa wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi atajitambulisha jina lake na kutukaribisha ndani ya banda la tume.
Hujambo na karibu sana katika banda la Tume ya Usuluhishi na Uamuzi katika maonesho ya Kilimo Nane Nane mwaka huu wa 2025. Karibu tukuhudumie. Tuko na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, lakini pia tuko na wasuluhishi pamoja na waamuzi wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Karibu sana.
Kama nilivyosema, tunatembelea banda moja baada ya banda lingine ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Niko hapa kwenye banda hili la Tume ya Usuluhishi na Uamuzi na mkurugenzi atajitambulisha jina kutueleza kidogo hii tume ni nini na kwenye Nane Nane hii mmewaletea nini wakulima wetu. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Usekelege Nashon Mpula, ni mkurugenzi wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, yani CMA, ambayo ni taasisi inayohusika na utatuzi wa migogoro ya wafanyakazi na waajiri Tanzania bara. Kwa nini tupo katika maonesho ya Nane Nane? Tunafahamu kwamba maonesho haya yanahusisha wadau mbalimbali wakiwemo waajiri na waajiriwa ambao hasa ndio wenye migogoro yao ya kazi. Kwa tumekuja hapa tuwape elimu kuhusu utatuzi wa migogoro ya kazi, na hapa labda niseme kwa msisitizo kwamba tunapozungumzia utatuzi wa migogoro ya kazi tunamaanisha kwa njia ya usuluhishi na kwa njia ya uamuzi. Na nitoe taarifa muhimu kwa umma kwamba tume katika kuboresha huduma zake na kuwafikia wananchi ambao wengine wamekuwa wakipata tabu kutoka mbali kuzifuata ofisi za tume, tumekuja na mfumo wa kidijitali ambao unaitwa Online Case Management System, na kwa mfumo huo mfanyakazi na mwajiri anaweza akatumia simu yake ya kiganjani ama kompyuta kuweza kuwasilisha taarifa zake ili tusajili mgogoro, na hiyo itapunguza gharama. Kwa serikali kupitia Tume ya Usuluhishi na Uamuzi imejipanga ili kuweza kutatua migogoro kwa haraka na kuwawezesha wafanyakazi na waajiri watumie muda mwingi kwenye uzalishaji na kukuza uchumi wao. Sisi tumejipanga tutatue migogoro kwa haraka na haki ionekane inatendeka kwa kila mtu. Tume ipo Tanzania bara nzima katika kila mkoa. Kwa Watanzania wote tunawaalika wenye migogoro ya kazi wanaolalamikia haki zao waende kwenye ofisi yoyote ya tume iliyopo katika mkoa wake. Karibuni tuwahudumie, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Belinda Kamoleka, ni msuluhishi kutoka Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Katika maonyesho haya ya kilimo Nane Nane, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi imejipanga kuwahudumia wananchi wote wanaofanya kazi katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, mashirika au viwanda vidogo na vikubwa pamoja na waajiri wao. Tume imejipanga kutoa elimu kuhusiana na jinsi ya kutatua migogoro yao sehemu ya kazi na namna pia wanavyoweza kuleta malalamiko yao mbele ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Hivyo tume imejipanga kushiriki kikamilifu na kuwahudumia wananchi. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Herman Komba, ni muamuzi kutoka Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA. Karibuni katika maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka 2025. Katika utatuzi wa migogoro ya kikazi, tume inatumia njia kuu mbili. Njia ya kwanza, njia ya usuluhishi, na njia ya pili ni njia ya uamuzi. Pale ambapo hatua ya kwanza ya utatuzi wa migogoro mbele ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, ambayo ni hatua ya usuluhishi, inapokuwa imeshindikana, pande zenye mgogoro zinaweza kuwasilisha mgogoro wao katika hatua ya uamuzi kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi wa migogoro ya kikazi. Karibuni sana Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA.